Dada yangu, kama nilivyokuambia, nahitaji sana msaada wako kipindi hichi kigumu ambacho ninapitia, kwa sababu sina kazi, umeona, na ndugu yetu yuko pale nyumbani anahitaji huduma, shule na vitu vingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba uninyanyue dada yangu, ili niweze kusogeza siku kwa kipindi hichi ambacho niko nyumbani.
Nimekuelewa ndugu yangu, nimekuelewa vizuri sana. Hii yote ni mitihani na changamoto katika maisha. Bila shaka utayavuka. Lakini nilikuwa nataka uniambie ukweli, imekuwaje kuwaje mpaka umeachishwa kazi ghafla kiasi hichi? Kuna kitu chochote umefanya au umekosea ofisini kwenu?
Dada, nadhani unajua vizuri sana, mimi ni mtu ambaye nasimama kwenye ukweli siku zote. Hakuna ninachokijua hata kimoja. Nimeamka asubuhi, nimejiandaa vizuri, na mwisho wa siku nimeenda kazini. Nimeanza kazi tu, bosi akaniita na kunipa hiyo suspension na kunifukuza kazi, lakini sijui chochote kile kinachoendelea. Kwa kuwa yeye ndo ameshika mpini, sina jinsi.
Basi sawa ndugu yangu, usijali. Hakuna kitu ambacho kinakuwa rahisi kwenye maisha. Kila changamoto ina maana yake. Kila kitu kitaisha na kitakuwa sawa. Tuko pamoja. Nikipata tutashirikiana, tukikosa tutashukuru Mungu, ili mradi maisha yaende. Usiwe mnyonge wala usife moyo, yataisha. Sawa?
Mimi nitashukuru sana dada yangu, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye nakutegemea. Sawa, nitashukuru sana.
Hivyo ndio alivyoniambia yule binti. Unajua nimejisikia kuumia sana kwa sababu unajua fika jinsi gani nampenda sana kaka yako. Kitu ambacho najiuliza, sijui kumuona na tabia hizi. Sasa huenda alikuwa anazifanya hapo awali kipindi bado mimi sijamjua vizuri. Lakini kipindi cha mahusiano yetu mpaka sasa hivi ndoa, sijawahi kubaini ujinga wowote ambao yeye anafanya. Kwa nikasema ngoja niende kwa wifi yangu ili nikajaribu kumuuliza na pia kuweza kunishauri chochote kile.
Wifi, katika hilo nikutoe tu hofu. Kakangu mimi hana tabia za kishenzi. Kakangu hana tabia za kipumbavu. Alafu mwanamke mzuri kama wewe, mwanamke mrembo, una shepu, yaani ukipita popote watu wanageuka. Hivi inakuwaje kakangu ende akaone watu wengine wasiokuwa na maana? Hao wengine mimi naona kama hamna mtu ambaye yuko sawa na kakaangu, ila ni wewe. Kwa hapo tu nikutoa hofu, kakaangu anaga tabia hizo. Yaani miaka yote tangia anakuwa mpaka tunafika hapa, sijawahi kumwona na tabia mbaya. Na hivi ninavyokuambia hajawahi kuniletea mwanamke yoyote yule zaidi ya wewe alivyokupata na ukakuleta kwangu mpaka mkafikia na ndoa. Kwa hiyo nikuaminishe tu, kakaangu hana tabia hiyo, na kakaangu anakupenda sana, hawezi kumtongoza mwanamke mwingine yoyote yule.
Yaani hawezi amini wifi. Na jinsi moyo wangu umekuwa baridi kidogo. Unajua nilikuwa na pressure, yaani mpaka nahisi tumbo lilikuwa linaniuma. Unafahamu jinsi ninavyompenda. Yaani kwenye upande wa mume wangu sitaki kabisa masiala. Kwa hiyo si nikwambie nini, lakini kiukweli nafsi imesuzika kwa namna yake.
Wifi yangu, najua unampenda sana kakaangu, hilo nalijua, ila sasa mi naona kama utakuwa hauniamini mimi kwa haya niliyokuambia. Cha kufanya wewe mwambie mmeo, usimfiche chochote. Wewe mwambie alikuja mtu hivi na hivi, mwelekeze, alafu yeye ndo atakupa udhibitisho kwamba labda alishawahi au hajawahi. Ila kwa mimi ninachojua, kakaangu hawezi kufanya mambo kama hayo. Yaani kakaangu ni mtu mstaarabu, alafu ni mtu mwenye akili sana, anajitambua. Alafu kwa sasa hivi anawaza biashara zake sana, kuhangaika na wanawake. Sidhani kama anaweza akafanya kitu kama hicho, na anavyokupenda wewe.
Lakini pia nashukuru sana kupata wifi wa aina wewe. Nakupenda pia.
Haya, asante, nakupenda pia.
Unasema?
Nahisi kama sijakuelewa vizuri, unajua.
Nasema hivi, huyo anayemwita wewe bosi wako alikuwa akimtaka mdogo wako kimapenzi. Mdogo wako alipomkataa ndipo akachukua maamuzi ya wewe kukufukuza kazi.
Samahani, nina maongezi kidogo na wewe.
Maongezi na mimi sasa hizi?
Lakini jana ile swala si nilikwambia kwamba ninahitaji kuongea na wewe.
Nakumbuka kama jana uliniambia unataka kuzungumza na mimi. Lakini jana nilikuwa nimechoka nikakwambia leo. Lakini sasa hizi muda ushakwenda, nataka niende ofisini.
Hapana, yaani maongezi yangu pia mimi ni ya umuhimu mno.
Kwani hatuwezi kuongea baadaye wakati mimi nikirudi kazini?
Hapana, naomba tu unisikilize walau kwa uchache sana.
Muda mrefu.
Hapana, alichukua muda sana, ni chache tu.
Okay, sawa.
Unajua jana kuna binti alikuja hapa. Kuna maneno aliongea nikawa sijaelewa, lakini nikasema nitakuja kukuuliza ili nipate ufafanuzi vizuri. Yule binti alisema umemfukuza kakake kazi na ni kwa sababu tu ulimapproach akakukatalia. Sijui kama kuna ukweli ama la, lakini pia nataka uthibitisho kutoka kwako.
Mke wangu, nakuamini sana. Lakini pia najua unaniamini pia. Hivi kwa jinsi unavyonitazama mimi nilivyo, sasa nikafanya ujinga kama huo?
Mimi sijasema kama wewe umefanya, isipokuwa nimekuuliza kwa sababu ni haki yangu kuuliza. Na isitoshe mimi mwenyewe nilivyomwona yule binti, ila nimekuuliza kwa sababu siwezi kukaa na kitu moyoni, unajua.
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Huyo mwanamke anaitwa nani?
Jina lake hakuna Mbeya, lakini alisema jina la kakake anaitwa, alisema sijui ni Richard, sijui kitu kama hicho. Edward.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi mume wako, kwa namna ambavyo nakupenda, sifikiri kukuacha wewe na kuwa na mwanamke mwingine hata kidogo. Lakini pia unatakiwa utambue kitu kimoja. Kazi sisi tunazozifanya zina changamoto kubwa sana. Kubwa sana. Inawezekana kuna vitu tu watu ambavyo wananitengenezea. Wamenitafuta kwa namna moja au nyingine, wamenishindwa. Kwa hiyo mwana wapi waharibu waje kuharibu katika ndoa yangu. Na naamini kitu hiko hakitawezekana. Hii ni kwa sababu mimi nakupenda wewe na kuamini wewe na siwezi kuwa na mwanamke mwingine yoyote zaidi ya kwako.
Sawa, ila kitu kimoja tu ambacho nakiomba, utunze kumbukumbu ya maneno yako sana unayoongea, na usije ukaja kunifanyia vitu vya ajabu.
Aisha mama, nawezaje kuanza kufanyia vitu kama hivi? Naomba unisikilize vizuri, narudia. Tofauti na wewe mke wangu, macho yangu hayawezi kuona takataka nyingine yoyote. Yoyote. Ni kama ningekuwa nawapenda hao basi ningewaweka ndani kama nilivyokuweka wewe. Wewe ni mwanamke mrembo, mwanamke mzuri. Na nadhani Mungu amekuumba siku ambayo akili yake ilikuwa imetulia kabisa, hana stress zozote. Nakupenda mke wangu, sawa?
Nashukuru.
Acha mimi niwahi kazini, sawa?
Poa.
Sawa.
Baadaye.
Haya, baki salama.
Huyo anayemwita wewe bosi wako alikuwa akimtaka mdogo wako kimapenzi.
Mdogo wako alipomkataa ndipo akachukua maamuzi ya wewe kukufukuza kazi.
Ndugu yangu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Huku kuachishwa kwako kazi huku kumenipa mawazo sana, na majibu niliyopata hapa katikati, kuna kitu sio cha kawaida.
Na kitu sio cha kawaida.
Ndiyo
Kivipi dada?
ndugu yangu, hii ni dunia, watu wanasema dunia duara. Kama hicho kitu hakiko kwako, basi na hakika kiko kwa bosi wako, na hicho kitu sio kizuri kabisa,
Unajua dada, unanichanganya sana. Sio kizuri kivipi?
kwa sababu kama unakumbuka, uliniambia ulifika ofisini ukakutana na bosi wako mkaongea mkachekeana vizuri tu. Iweje ghafla akufanyie tukio kama hilo la udhalilishaji? Wewe unaona hii ni hali ya kawaida? Kaka, amka, dunia ina mambo mengi, na hichi kitu sio kizuri kabisa, na mwisho wake sio mzuri. Inabidi tuchukue hatua mapema.
Una maana gani kuzungumza hayo yote uliyozungumza? Maana naona unazungumza kwa hisia sana kiasi ambacho mpaka mimi nanitia simanzi.
Kakaangu, wewe cha msingi unapaswa uwe na imani tu. Naamini hayo tunayopitia, changamoto zote tunayopitia, unapaswa uwe na amani. Ipo siku tu na utakuja kurudishwa kazini.
Nisikuvunje moyo dada yangu, kwa sababu wewe ndo mtu ambaye huwa unanipa furaha, huwa unanipa matumaini kila wakati. Kwa hiyo natumaini kwa kila unachokizungumza kwamba ipo siku kitatimia, lakini bado unaniweka njia panda kaka yako. Unawapata wapi ujasiri wa kuendelea kuzungumza hayo hali ya kuwa unaona kila siku mambo yanazidi kuwa mabaya?
Kwanza kakaangu, kwenye siku hizi mbili tatu unaweza ukarudi kazini. Kwa hiyo cha msingi tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu ili akazidi kutufungulia njia. Kwa hiyo endelea kuomba Mwenyezi Mungu, naamini Mwenyezi Mungu atatujalia mpaka ifikie hatua ya wewe kurudi kazini.
Hivi bado tu una imani ya mimi kurudi kazini, hali ya kuwa unaona kabisa mazingira yameshaharibika na kila kitu kimeshakuwa ni mwisho. Sasa unaposema kwamba mimi nitarudi kazini, sina kabisa hayo mategemeo, na sijui ni kwa nini unaendelea kuwa na hiyo imani.
Kakaangu, mimi nakuwa na imani. Cha msingi tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu.
Sawa, dua zako Mungu azipitishe na kila kitu ulichokiongea basi kiende kutimia kabisa. Sitaki nikuvunje moyo juu yako. Unajua, maneno yako yamenifikirisha sana, ambayo uliniambia ile siku ya kusema kwamba sababu ya mimi kufukuzwa kazi kwa sababu mdogo wangu alihitajika na bosi wangu kimahusiano. Sasa hili jambo limenifanya niwaze sana na nifikirie kwa ukubwa kabisa, kwa sababu bosi wangu namwamini sana na hata yeye ananiamini na aliniamini kwa 100%, na tulikuwa tukishirikiana vitu vingi sana kiasi ambacho sikuwahi kutegemea hata siku moja kusema labda anaweza akanifukuza kazi kwa sababu ambazo ni za kawaida kama hizo. Alafu kingine, bosi wangu mimi ni mtu mwenye hekima sana, kuanzia umri wake mpaka uwezo wake wa kifikra. Hebu niambie, kuna kipi ambacho kimejificha hapa katikati, na una uhakika gani na hicho unachokizungumza? Nitosheleze ili nipate kujua, kwa sababu niko njia panda sana.
Cha kwanza, mimi bosi wako namfahamu, tena namjua vizuri, kwa sababu nilikuwa kimahusiano naye ya kimapenzi.
Ebu, yaani unataka kuniambia wewe uliwahi kuwa na mahusiano na bosi wangu?
Ya, ndio.
Hii inawezekana vipi? Mbona nikikutazama umri wako ni mdogo sana. Uliwezaje kummiliki?
Nilifanya hivyo kwa sababu ya kuitetea familia yangu. Na usichokijua, wazazi wangu walikuwa wamepanga kwenye nyumba ya huyo bosi. Kuna mwezi fulani wazazi wangu walikosa kabisa pesa ya kulipa kodi. Walimuomba sana ili aweze kuwapatia muda, lakini alikataa. Ndipo na mimi nikachukua jukumu la kwenda kumuomba, lakini nilipokwenda kumuomba akaniambia kwamba ili aweze kuwaacha wazazi wangu waendelee kuishi katika ile nyumba anahitaji penzi langu, na mimi nikawa sina jinsi. Hivyo basi, kwenye tatizo lako, kama mdogo wako angekubali kumpatia bosi wako penzi lake, basi wewe usingefukuzwa kazi.